Haitoshi kumfanya Mungu azungumze jambo fulani. Huwa kuna nyakati anachagua kukaa kimya kabisa. Na katika nyakati za namna hii, nyakati za ukimya, wakati ambapo Mungu hazungumzi chochote, amenyamaza, huwa ni nyakati ambapo uaminifu wetu mara nyingi unawekwa katika kipimo. Chumba cha uaminifu ambacho tunakiongelea asubuhi ya leo ni kile kipindi cha kusubiri toka wakati ambapo umepokea ahadi au toka wakati ambapo umeanza kuutafuta uso wa Bwana katika namna ya sala, ukitamani aingilie kati katika mambo fulani yanayoendelea katika maisha yako. Ni kile kipindi cha miaka 13 ya kusubiri tangu Yusufu alipopokea ahadi kwamba atafanyika kuwa kiongozi kupitia njozi zile na kwamba ndugu zake watampigia magoti mbele yake. Ni kile kipindi cha miaka takribani 15 ya kusubiri tangu Daudi alipopokea ahadi na kutiwa mafuta kwamba atakuwa mfalme na mrithi wa kiti cha ufalme baada ya mfalme Sauli kuwa ameondoka katika utawala. Ni kile kipindi cha miaka 25 ya kusubiri tangu Ibrahim na Sara walipopokea ahadi ya kwamba watapokea mtoto kwa namna ya muujiza. Tunaongelea kipindi cha kusubiri kwa miaka 40 tangu wakati ambao Yoshua na Caleb walipokea ahadi na kuanza safari kwamba wataingia katika nchi ya Kanaan. Ni kipindi cha miaka 120 ya kusubiri na kudhihakiwa na kukejeliwa na kucheka tangu wakati Nuhu ambapo alipokea ahadi kwamba mvua itakuja na gharika itaharibu ulimwengu huu. Kwa hiyo aanze kuijenga safina na aanze kuhubiri kwamba watu waiache mienendo yao mibaya, wapokee wito wa kuingia katika safina, maana dunia hii ingeweza kuharibiwa. Katika nyakati za namna hii, wapendwa, huwa ni wakati ambao kunakuwa na mashaka mengi. Huwa ni wakati ambapo tunaingia katika kipindi cha wasiwasi. Kuna wakati wa namna hii ambapo tunajiuliza maswali magumu, maswali yasiyo na majibu, na tunakuwa na wasiwasi kama kweli ahadi ambazo Mungu alizitoa bado zimebaki vile vile, au huenda Mungu amebadilisha mpango wa Mungu ambao yeye mwenyewe alikuwa ameuweka hapo mwanzoni. Katika kipindi cha namna hii huwa zinaingia hisia katika fikra zetu, hisia potofu kwamba huenda Mungu amenyamaza kimya kwa sababu kuna jambo fulani ambalo tumekosea tulipokuwa katika safari ya imani. Huenda wakati mwingine tunapata mawazo haya potofu kwamba huenda Mungu amenyamaza kimya na hatatekeleza tena ahadi ile ambayo yeye mwenyewe aliitamka kwa kinywa chake. Mungu amenituma asubuhi ya leo kukukumbusha na kutukumbusha sisi sote kwamba yeye ni Mungu mwaminifu. Akitamka neno halitamrudia bure. Akitoa ahadi, hakika ahadi hiyo itatimia. Akitamka jambo, atalitenda jambo hilo kwa hakika. Kwa hiyo uwe na moyo mkuu. Na nyakati hizi za ukimya, ananiambia nikueleze kwamba ni nyakati za mpito tu. Zitafika mahali zitakoma, zitafika mahali zitafika katika mwisho wake. Na katika kipindi hiki cha uaminifu, amenituma nije nikutie moyo na kukwambia uendelee kuwa mwaminifu, uendelee kumtegemea, uendelee kumpenda na usiutupe uaminifu wako, kwa sababu ana makusudi ambayo ni bora zaidi katika maisha yako kuliko yale ulionayo katika fikra zako. Juma lililopita.